Hebu mshangilie Yesu kwa makofi. Mungu awabariki, Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana waimbaji, watu wa Mungu. Naomba tuketi kwenye uwepo wa Mungu, niseme neno la Mungu. Tuna muda, tuna mambo ya kuomba pale baadaye, na lazima tupate muda kila mmoja kujisukuma kwenye maombi. Ukisikia kuomba unatembea tembea, utembee, ukisikia kukaa, lakini kwa vyovyote vile kila mmoja ukawe askari mzuri. Kanisa la Mungu, haleluya. Kumbuka maombi yako, unapoomba kwa kumaanisha, unavuka wewe na watoto wako, unavuka wewe na familia yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wale ambao mmekuja leo kwa mara ya kwanza, mimi ni Amos. Mungu awabariki. Tunaendelea na somo letu ambalo lina kichwa kinachosema kuvua aibu na kuvikwa heshima. Kwa kama umekuja leo, siku zote tangulia kufika, karibu sana. Mimi ni Amos, natokea Dodoma. Kanisa la Mungu, haleluya. Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu, asante tena kwa ajili ya jioni ya leo. Sema na mimi Yesu, ujumbe uliokusudia, lakini zaidi Yesu, uyasikie maombi yangu, uyaone machozi yangu, unikumbuke na mimi. Angalia nilipokwama kwa muda mrefu. Yesu, ondoa aibu yangu, nipe heshima yako. Ndugu zangu wajue furaha na uzuri wa kuokoka. Wakiniona mimi wakutukuze wewe, lakini wakiona maisha yangu hayafanani na ulichofanya msalabani, thamani ya msalaba na wokovu inakosa kwenye mioyo yao. Ndiyo maana nakuomba unibariki na mimi, unisaidie na mimi, niwe kielelezo kwa ndugu zangu, hata majirani, hata jamii. Wakiniona waseme yuko Mungu anayebariki, anayewapa heshima watu. Niheshimu na mimi Yesu. Kumbuka ulichosema. Ulisema nikikutumikia utaniheshimu. Leo nadai heshima yangu kutoka kwako. Sema leo nadai kuheshimiwa na wewe kwa damu ya Yesu. Ile taji ya utukufu na heshima, Bwana Yesu leo univike. Sema amen. Na Mungu atafanya ulichokiomba. Kanisa la Mungu, haleluya. Na nimechagua kumtumikia Mungu, ndicho kitu nasikia huku ndani. Baba alikuwa ananitukana sana. Baba mzazi ananitukana sana. Naambia mtoto, yani akikaa na wazee wenzake kule kijijini, naambia bwana, yani ni na mtoto lijinga. Nilijua mtoto limemaliza chuo, limesoma, limepata elimu kuliko ndugu zake, litakaa lifanye kazi, lenyewe nayo limekuwa lijinga type 2. Baada ya kwenda kufanya kazi, sasa nilikuwa najitolea TRA Morogoro. Ameshapata connection nzuri, baada ya kuendelea na kazi mahali kaacha, anaenda kukemea kemea mapepo. Eti anaenda kula kwenye visonzo. Anaenda kula visonzo, unavijua? Visonzo ni vile vikapu vya sadaka ila vidogo, hiki ni kikubwa, vile ambavyo ni vidogo. Vidogo vile. Yaani vile vidogo kama vikopo vya vibatari vile. Nilienda mahali fulani, mkoa fulani, ibada ilikuwa ibada ya CST. Ikaletwa vikapu vya sadaka, vikaletwa hivyo, ilikuwa kama vitano hivi. Kila mmoja anatoa, Anglikana watoe kivyao, Lutheran kivyao. Yaani sasa nikajiuliza, yaani kikapu hivi. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema ni haki yao hao wapendwa watoe 100 100. Nikasikia tunataka kutu vi shilingi 100 tu. Nikasema ni haki yao. Kwa sababu hata kisonzo ni kidogo. Kanisa la Mungu, haleluya. Kwa waweke vi 100 100 tu. Kanisa la yani nimefurahia makapu yenu ya sadaka hapa. Niliyaona, si mmeyaficha wapi? Aisee, wana makapu ya sadaka hapa mazuri. Mama Abigail, kama uliyaona. Makapu ya heshima. Hayo sawa. Yaani uwe na likapu likubwa. Bwana Yesu asifiwe. Imani ni kuwa na uhakika. Kuna siku yatajaa. Sasa visonzo hivi. Anasema anaacha kazi, amesoma baada kutafuta kazi, anaenda kukimbizana kimbizana na mapepo, kula kwenye visonzo. Akaniambia umeshaona, utafuta hela kwanza, ukishapata hela akawa anatolea sasa mifano akina Gwajima na mama yangu mdogo yuko Mwanza, Mungu amembariki kwa sehemu. Akasema mama zako walitafuta kwanza hela ndio baadaye wamejikimbiza kwenye orokole. Wewe unakimbia kwenye orokole hata hela huna. Pumbavu.
Na matusi juu, mzee huyo. Lakini huku moto umeshawaka. Sasa na kiherehere ndugu yangu, siku moja nikienda kwenye huduma, baba naenda mahali fulani, unaenda matusi. Nikaenda kwenye TV moja, wakanipa kipindi cha airtime dakika 10 za kuhubiri. Ujitambulishe, neno, maombi na kila kitu, na namba na sadaka, kila kitu kipita hapo. 10 minutes. Nikahubiri dakika 11, ikazidi moja, akaniambia sio mbaya. Sasa siku hiyo nikampigia baba, nikamwambia baba, naenda unatumia kingamuzi gani? Si unajua ule umeme wa Magufuli uliofika mpaka vijijini. Unatumia kingamuzi gani? Akaniambia Azam. Nikamwambia basi ingekuwa Star Times sawa. Ninaingia naenda live kwenye TV. Na unajua tena mimi wa kwanza kuonekana kwenye TV uko mzima. Kwa baba nenda live. Kaa sebuleni unisikilize. Nyoko pumbavu. Koma nyoko. Yaani unajua mpaka mistari ya kuhubiri nilisahau. Nikaenda kwenye TV hadi Biblia nikasahau. Bwana Yesu asifiwe. Lakini namshukuru Mungu, sisi nilihubiri hata sikumbuki. Nimetoka pale namuuliza producer, hivi nilikuwa live? Kaambia ulikuwa live, ulikuwa jioni? Kilichokuja kuniaminisha kwamba nilikuwa live ni zile message na simu za watu. Jamaa mtumishi, tumebarikiwa na neno. Sijui hata nimehubiri nini. Matusi, yani wangekuwa wanajua huyu anayehubiri ametoka kutokana na baba yake. Kanisa la Mungu, haleluya. Lakini Mungu amekuwa mwema. Baadaye amemuelewa huyu Mungu tunayemtumikia. Siku hizi aniiti Amosi. Siku hizi akipiga simu anaita mwanaume. Naita Kanisa la Mungu, haleluya. Ukiwa na hela huko mjini unaitwa mzee au mwanaume. Lakini kama una hela watakuita tu mbembela. Ila ukiwa na hela, mzee vipi? Bwana Yesu asifiwe. Kama ni dada, anti. Maanti, haleluya. Maanti wenye hela, haleluya. Siku hizi ananielewa. Sema amen. Siku hizi ananielewa. Anaona huyu Mungu tunayemtumikia hana hasara. Alikuja Dodoma kipindi fulani akabaki anashangaa. Sasa nyinyi hamna kazi. Haya maisha mmeyawezawezaje? Ambia mzee Yesu, Yesu. Kwa hata siku hizi Yesu wetu amepata heshima hadi nyumbani. Tukaenda mwaka mpya moja na mke wangu tukawahubiria ukoo mzima, walikuwa wamekaa kwa ni kikao. Sasa ukiwa na hela, raha yake ni kwamba kwenye vikao wewe ndio unachaguliwa kwa mwenyekiti, hata kama wako wakaka wakubwa. Kwa hiyo mimi ndio nikawa mwenyekiti kurekebisha mambo. Kanisa la Mungu, haleluya. Kuplani kwamba wanakula nini, wanakunywa nini, nini. Kanisa la Mungu, haleluya. Mambo hayaendi mpaka waulize, hapa tunafanyaje mchungaji? Wanaitaka mchungaji. Wako makaka wakubwa, hapa tunafanyaje mchungaji? La ya pili, ukiwa na hela kwenye familia, akifa mtu hawaziki mpaka umefika. Kanisa la Mungu, haleluya. Matajiri wa ukoo, haleluya. Kanisa la Mungu, haleluya. Kanisa la Mungu, haleluya. Nasema tena haleluya. Sikiliza nani, yaani mambo yamebadilika. Bwana Yesu asifiwe. Siku hizi akikaa tena wazee wenzake, na kijana wangu bwana, kijana wangu bwana, kijana wangu mtumishi, na kijana wangu. Zamani alikuwa hivyo. Kanisa la Mungu, haleluya. Yaani akipungukiwa tu hela, kijana wangu bwana, mwanaume mwanangu, kuna jambo hapa, kuna ng'ombe hapa nataka niongeze. Anajua tu, anajua tu. Mimi nakuombea katika jina la Yesu. Mungu akuvike heshima kwenye maisha yako. Waliokuona una maana, Mungu aivike nyumba yako na familia yako heshima. Kanisa la Mungu, haleluya. Nasema haleluya. Nimekusemesha mambo kadhaa. Jana tulikuwa kwenye jambo la 4 ambalo lilikuwa linasema fahamu mambo ya msingi. Tulikuwa kwenye jambo la 4 ambalo lilikuwa linasema fahamu kwamba aibu inaweza kuwa roho kamili. Hebu sema aibu inaweza kuwa roho kamili au vazi kamili. Hebu sema vazi. Nilitangulia kusema mambo matatu, sitaki kurudi nilikotoka, muda wangu haunikubali kurudi. Sawa jamani? Ila nikukumbushe jambo moja nilisema, nikakwambia pale msalabani Yesu alibeba aibu yetu, alifuta hati za mashtaka na hukumu zake tulizokuwa tumeandikiwa baada ya kosa la Adamu wa kwanza. Yesu alibeba aibu. Hebu sema Yesu alibeba aibu yangu. Kama Yesu alibeba aibu, shetani kuendelea kutuonea na aibu leo, kutupiga na aibu ni kinyume cha sheria, ni kutuonea. Tumia maandiko hayo nilikuonesha kwenye Wakolosai. Biblia inasema akazifuta hati za mashtaka na hukumu zake, akaziondoa zisiwepo tena.
Yeye alichukua aibu yetu. Mzee Isaya, nabii Isaya aliyaona hayo mambo miaka mingi, akasema jamani, yule niliyewaambia kwamba amezaliwa kwenye sura ya 9, kwenye sura ya 25 Isaya anasema ninaona akimeza mauti, ninaona akifuta machozi kwenye nyuso zao, ninaona akiondoa aibu ya watu wake. Kanisa la Mungu, haleluya. Ilipofika kwenye Isaya 53, pastor, nabii Isaya tena anatuambia jamani, yule niliyewaambia habari zake kuanzia kwenye Isaya sura ya 9 na Isaya sura ya 25, ninaona akiwa msalabani akifanyaje? Akichukua masikitiko yetu, akibeba huzuni yetu. Kanisa la Mungu, haleluya. Alafu akasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kama Yesu alichukua masikitiko na huzuni zetu, maana yake magonjwa yetu, aibu yetu, madeni yetu, kutokuzaa kwetu, utasa wetu, kwa nini leo shetani bado anatuonea? Ni kinyume cha sheria. Unaamini hivyo? Unaamini Yesu alichukua aibu yako? Na leo tena tunapiga kitu cha hati za mashtaka, tunafuta tena. Kanisa la Mungu, haleluya. Sasa nimekusemesha hayo mambo matatu jana, nikaa niko kwenye jambo la 4, nikakwambia fahamu kwamba aibu inaweza kuwa roho kamili. Hebu sema roho kamili, au vazi ambalo mtu anaweza akavikwa kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho, na matokeo yake au madhara yake yakaonekana nje, kwenye hali ya nje ya kibinadamu. Kumbe kwenye ulimwengu wa roho mtu amevikwa nini? Aibu. Unaona tu mtu nyumba haishi, anashindwa kujenga, imeshaleta, au anafukuzwa kazi, au magonjwa, au hazai, haolewi, biashara inakufa, kila anachokifanya mjini kinafilisika. Kumbe kwenye ulimwengu wa roho kavikwa aibu, kwamba chochote atakachokifanya aishie kuaibika. Kama umevikwa aibu, leo aibu inavuliwa. Kanisa la Mungu, haleluya. Nilikuonesha mstari mzuri sana uko kwenye Zaburi ya 35 ule mstari wa 26. Maandiko yanatuambia namna hii. Zaburi ya 35 na ule mstari wa 26, Biblia inasema hivi: waaibishwe wafedheheshwe pamoja wanaoifurahia hali yangu mbaya. Hebu kwa pamoja sema kwa sauti ya kifalme, sema wavikwe aibu. Yaani huku mmekaa wana wa Mungu wanyenyekevu sana ambao mnaongea kwa sauti, ila huku wamekaa matajiri wa ukoo. Maana hata matajiri wanaongeaga sauti kama hazitoki. Haya, tuongee wote kama wana wa Mungu, sema wavikwe aibu. Akisema wavikwe aibu, maana yake aibu ni vazi, mtu anaweza kuvalishwa. Kanisa la Mungu, haleluya. Kwa hiyo ukivikwa aibu, maisha yako yanakuwa nini? Aibu. Angalia Zaburi ya 71 mstari wa 13. Zaburi 71 na ule mstari wa 13. Maandiko yanasema namna hii: waaibishwe adui za nafsi yangu. Kwa pamoja sema wavikwe laumu na aibu. Umesikia hilo neno? Anasema wavikwe laumu na aibu wanaonitakia mabaya. Kwa hiyo machawi na yenyewe, mashetani na yenyewe, maadui na yenyewe huwa yanaweza kusema fulani avikwe aibu kwenye biashara, avikwe aibu kwenye ndoa, avikwe aibu kwenye afya, avikwe aibu kazini. Cheki kitakachotokea baada ya muda, kazi umefukuzwa, uchumi haueleweki, biashara inakufa. Kwa nini? Kwenye ulimwengu wa roho umevalishwa nini? Aibu. Unaweza kuwa umevaa suti nje, lakini kwenye ulimwengu wa roho umevikwa aibu. Hivi ile vazi letu la jana liko wapi? Lilikuwa ni nzuri kwa mfano. Lile sasa sio la aibu jamani. Nilitufaa kwa mfano. Dada yule yuko wapi? Dada yuko wapi? Kanisa la Mungu, haleluya. Lile vazi letu tule jana mfano liko wapi? Ah, lipo lingine hapa. Hebu simama. Simama hapa. Hebu sema wavikwe aibu. Kwa kwenye ulimwengu wa roho kuna watu wamevikwa nini? Hebu sogea hapa. Kuna watu wamevikwa aibu. Umevikwa aibu. Sasa ili mambo yaende ni mpaka uvuliwe nini? Aibu. Zaburi ya 109 ule mstari wa 29 ameongea vizuri sana pale, ndio amenyoosha mstari. Zaburi ya 109 ule mstari wa 29, angalia, anasema hivi: Washtaki wangu watavikwa fedhea. Kwa pamoja na kwa sauti ya kifalme tuseme, sema watajivika aibu yao. Kuna mtu hajasema. Sema watajivika aibu yao kama joo. Unaelewa joo? Joo ni kubwa, vazi. Mnaingia hapo wawili watatu. Limkono lake tu ila joo ni sketi ya mwanangu gairi. Kanisa la Mungu, haleluya. Ni kubwa kuliko aliyelivaa. Ukitembea linalia pwa pwa. Biblia inasema wavikwa aibu yao kama joo. Kwa kwenye ulimwengu wa roho kuna watu wamevikwa livazi kama nini? Kama joo. Sasa ukivikwa livazi la namna hiyo kwenye biashara mambo yanaharibika, kwenye ndoa yanaharibika. Unakuwa ni mwanamke lakini kama hausigeri kwa mume wako, thamani inapotea. Wengine sasa yale majoo litakuwa joo la mavazi la aina mbalimbali, lingine la ukoma, magonjwa, lingine la umaskini, lingine la kufilisika tu, lingine la kukataliwa tu, lingine ofisini la kudharauliwa tu. Kumbe kwenye ulimwengu wa roho mtu kavikwa aibu kama nini? Joo. Mwambie mwenzio, kila joo ulilovalishwa leo unalivua. Sema leo unalivua. Andika jambo lingine la tano. Vazi la aibu analoweza kuvikwa mtu linaweza kuwa la aina mbalimbali na lenye madhara au matokeo tofauti tofauti. Vazi la aibu ambalo mtu anaweza kuvikwa, na sio tu mtu, hata familia au taasisi. Ukisoma hiki kitabu kile kitabu cha kuvua aibu nimeeleza kwa upana. Aibu inaweza kukaa kwenye ngazi mbalimbali, si tu mtu, inaweza kukaa kwenye familia, kwenye taasisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kabila fulani, kwenye mkoa, kwenye mtaa. Sasa hili vazi la aibu huwa linaweza kuwa la aina mbalimbali. Kwa mfano, unakuta huyu kavikwa vazi la aibu la kutokuzaa. Ndivyo ilivyokuwa kwa Raheli. Mwanzo 30 ule mstari wa kwanza na wa pili. Unaona Raheli alivikwa aibu. Alipokuja kupata mtoto akasema Bwana ameondoa nini? Aibu yangu. Kwa hiyo vazi la aibu au aibu aliyokuwa amevikwa Raheli ilikuwa ni aibu eneo la uzazi. Kanisa la Mungu, haleluya. Lakini ukija kwenye Wafalme wa Pili ile sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 8 unamwona mwanamke mmoja, Biblia inamuita miongoni mwa wake za wana wa manabii. Yeye alikuwa amevikwa aibu, na kwenye ile familia haikuwa aibu ya kama ya Raheli ya utasa. Yeye alivikwa aibu ya madeni kwa kiwango ambacho watoto walitaka kuuzwa, kupelekwa utumwani. Kwa nini? Kwa sababu baba amekufa, ameacha nini? Madeni. Kanisa la Mungu, haleluya. Muulize mwenzio, wewe umevikwa nini? Mwambie shughulika na ulichovalishwa. Kanisa la Mungu, haleluya. Kama wewe una aibu ya madeni, achana madeni. Kama una aibu ya magonjwa, komaa na magonjwa. Acha mwenye madeni akomae na aibu yake ya madeni. Kila mmoja uvuke kwenye eneo lako. Kanisa la Mungu, haleluya. Kuna wengine wanavikwa aibu ya magonjwa. Unamwona mwanamke mmoja yule mwenye kutoka damu miaka 12, yeye alivikwa aibu ya ugonjwa. Ule ugonjwa ulikuwa ni ugonjwa wa aibu. Hakutakiwa hata kukaa katikati ya watu, alitengwa kwa desturi ya Kiyahudi. Alikuwa ananuka, ametoka damu miaka 12. Sijasahau, tulikuwa na rafiki yangu mmoja anaitwa Shiza, mtumishi mmoja anaitwa Shiza Shadrack Sanga, anatokea Iringa. Tuko tunafanya semina, nikaita wagonjwa kuombea wagonjwa, wakaja watu pale mbele, tukaomba, wengine waliponywa hapo hapo, wengine waliponywa sawa, wamerudi nyumbani. Kuna mmoja wa miguu akasema aliponywa, aliamka asubuhi akakuta maumivu hayapo, kwa hiyo aliponywa usiku. Lakini tukaombea wagonjwa. Kuna dada mama mmoja kule nyuma hakuja, alikuja baadaye kunishuhudia na akanitumia ujumbe mrefu, akanipigia simu, akanishuhudia hali iliyotokea. Hakuja. Anasema siku zote kwenye semina alikuwa anakaa nyuma. Akaniambia, mwalimu, ulipoita wagonjwa mimi sikuja. Kesi yake ni kwamba alivikwa aibu ya ugonjwa ambao alikuwa akibanwa.
Haja kubwa au ndogo, yaani akisikia tu imebana tu tap kama ishara tayari imeshapitiliza. Kwa hiyo unamuona ni kama vile amenenepa, kumbe hajanenepa, ni nguo na pampasi alizovaliana. Kazini akafukuzwa, alikuwa ameajiriwa mahali, kwa sababu ofisini stafu wakawa wanasikia harufu, ananuka hapo ukikaa naye jirani. Kwa hiyo akafukuzwa, akaachishwa kazi. Ile hali imemtesa, imemtesa. Kwa hiyo aliogopa kuja mbele, alijua kwanza atanukia, atakuwa harufu kwa watu, lakini akaogopa kwamba akibanwa vitapitiliza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukaomba, yeye akabaki kule nyuma. Akaja sasa, tumeomba, tumeomba, mimi sijui chochote. Narudi jioni nyumbani, kabla hajafika akabanwa njiani. Akasikia sasa amebanwa kubwa, yani mdogo na mkubwa, vyote wote wamebana. Akashangaa, anafika mpaka nyumbani hawajachomoza. Akaenda mpaka toilet havijamwagika. Alijishangaa, haijaitokea. Akasema ikambana tena na usiku. Akasema labda ngoja nisubiri. Anashangaa havipitilizi. Kanisa la Mungu, haleluya. Kesho yake akaamua kutokuvaa mavazi aliyokuwa anayavaa huko. Akasema ngoja nibaki kawaida. Akabanwa akiwa njiani, havikupitiliza. Anakuja baadaye kwenye semina, ana furaha ya ajabu. Kanisa la Mungu, haleluya. Wengine wanapitia aibu ya hali duni ya maisha ngumu, kama familia kina Gideon, maskini kupitiliza, waliokuwa wanapepeta ngano. Gideon anamwambia malaika kwenye ile Waamuzi sura ya 6, anaambia familia yetu ndio tulio maskini kabisa katika Manase. Yaani hapa kijijini mwenyekiti wa mtaa akiambiwa andikisha familia maskini waletewe mahindi ya njano ya msaada, familia ya kwanza familia kina Gideon, maskini kabisa. Anamwambia atawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Yuko wapi Mungu tuliyesikia matendo yake na habari zake? Mbona tunaishi maisha ambayo sio ya kwetu? Kanisa la Mungu, haleluya. Andika jambo lingine la mwisho kwa leo, tuombe. Fahamu na amini kwamba, fahamu na amini kwamba kama mtu anaweza kuvikwa aibu. Huku nimekuambia fahamu na amini. Sawa jamani? Nataka ufahamu lakini pia uamini. Sio kila sentensi nimesema fahamu na amini. Sentensi zingine nimesema fahamu, sijasema amini. Kanisa la Mungu, haleluya. Kwa mfano, aibu ni vazi au ni roho? Nilisema fahamu kwamba aibu inaweza kuwa roho. Sijasema fahamu na amini. Kanisa la Mungu, haleluya. Kwa sababu ukiamini inaweza kukuwekea msimamo. Lakini huku hii point inayosema sasa hivi nasema fahamu na amini kwamba kama mtu anaweza kuvikwa aibu, amini pia anaweza kuvuliwa aibu na kuvikwa heshima. Hey, haleluya. Ningekuwa mimi ningempigia Yesu makofi kama huyu mama alivyokuwa amepiga makofi. Pige Bwana Yesu makofi. Hebu mtazame jirani yako, mtazame mtu kwa wawili wawili, mtazame jirani yako wawili wawili, msemeshe sentensi hii, mwambie jirani hajakusikia. Mtazame wawili wawili. Ukiona hataki kugeukia, mkila amevikwa aibu. Yamkini amevikwa aibu hata ya uso saa 10 kasoro na hajaolewa. Kwa hiyo muangalie vizuri, mwambie jirani, fahamu na amini kwamba kama mtu anaweza kuvikwa aibu, amini kwamba anaweza pia kuvuliwa aibu na kuvikwa heshima. Mwambie na leo hii ni zamu yako ya kuvuliwa aibu yoyote ile uliovikwa, na leo hii utavikwa heshima kwa jina la Yesu. Sema amen. Mungu alipokuwa ananisemesha hayo mengine yote, alivyokuja kunisemesha hii sentence ilinipa raha moyoni. Kama aibu inaweza kuvikwa, inaweza fanyaje? Kuvuliwa. Kama mtu anaweza kuvikwa cheo na manyota ya IGP, anaweza kuvuliwa pia cheo cha UIGP.
Kama mtu anaweza kupewa heshima ya umeneja, anaweza pia kuondolewa heshima ya umeneja. Kanisa la Mungu, haleluya. Vivyo hivyo, kama mtu anaweza kuvikwa aibu au familia inaweza ikavikwa aibu, baba yangu na mama yangu, nimekuja kwa neno la Bwana. Sikia, amini kabisa, aibu inaweza kuvuliwa na unaweza ukavikwa heshima. Sema amen. Nikupe mifano kama miwili au mitatu tuombe. Mfano wa kwanza, kitabu kile cha Luka. Fungua kitabu cha Luka sura ya 15. Luka sura ya 15 kuanzia mstari wa 11 hadi wa 22. Luka sura ya 15, Injili ya Luka 15, 11 hadi 22. Sikiliza maneno haya. Hii habari ina mafundisho mengi sana, mengi mno. Kuna somo la toba liko hapa, kuna somo la sadaka liko hapa, kuna somo la aibu liko hapa, kuna somo la unyenyekevu liko hapa, kuna masomo mengi hapa. Akasema, hebu sema akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Twende pamoja nisikilize. Yule mdogo akamwambia babaye, baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye huyo mwenyeji mmoja alimpeleka huyo kijana mpotevu shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake, alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula chakula na kusaza, nami ninakufa hapa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu. Nikifika nitamwambia, baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuwa kuitwa tena mwana wako, nifanye kama moja wa watumishi wako. Ishia kwanza hapo. Kanisa la Mungu, haleluya. Kanisa la Mungu, haleluya. Kaka, nakuomba hapa, nakuomba kaka, nakuomba kaka. Mnamwona kaka alivyopendeza na koti yake suti. Hebu funga kabisa, funga kabisa kishikizo chako. Mmemwona? Suti ni vazi la heshima. Sasa nisikilize. Hii ni habari ya mwana mpotevu. Kabla mwana mpotevu hajawa mwana mpotevu, alikuwa mwana mwema. Mmenisikia vizuri? Kuna mtu hajanisikia. Anasema hivi, kabla mwana mpotevu hajawa mwana mpotevu, alikuwa ni mwana mzuri, mwana mwema kwa baba yake. Biblia inamuita mwana mdogo. Yule mdogo alikuwa ni mtoto mzuri tu, mwema. Alikuwa ni mtoto ambaye kwenye familia na kwa baba yake ana sifa na heshima yote. Alikuwa amevikwa vazi zuri la heshima kwa baba yake, vazi la umiliki na utawala na urithi wa rasilimali za baba yake. Akamwendea baba yake akamwambia, baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Hebu sema sehemu ya mali. Baba yake hakuona shida, akampa mali. Hebu baba mpe mali kidogo hapo. Akampa mali, mpe kidogo kama unazo. Akampa mali. Kijana akapata mali. Bwana Yesu asifiwe. Alipopata mali akawa tajiri mtoto kijijini. Ghafla akaona, kuishi hapa kijijini hapa wapi? Hapa Mwakaleli. Mimi bwana sikai tena hapa. Mambo ya kulimalima viazi Mwakaleli hapa. Kijana huyo kashapata hela, akachukua mali zake, akasikia da kuna maisha, akaenda zake da. Hebu sema da. Biblia inasema nchi ya mbali. Sema da. Alivyoingia da, akakutana vidada vya da, wadada wa mjini, wakamwona kijana unaitwa nani? Nani? Shikunzi. Sasa hawaiti tena Shikunzi, wanaita kaka Shiku. Hebu sema Shiku. Wakamwona kaja kaka Shiku mjini, tajiri mtoto ana hela.
Wadada sasa, kaka Shiku jamani, leo tuende Mlimani City. Leo ana dada huyu, kesho dada huyu. Biblia inasema akatapanya mali kwa maisha ya nini? Ya uasherati. Kanisa la Mungu, haleluya. Kanisa la Mungu, haleluya. Baada ya muda mali zote zikaisha. Kijana maisha akampiga, hela akaishiwa, amebaki mikono mitupu. Kanisa la Mungu, haleluya. Maisha amempiga. Wadada wakajua kaka Shiku siku hizi hana nini? Hana hela. Wakaanza kumuita jina lake Shikunzi. Kanisa la Mungu, haleluya. Hana hela, akaishiwa. Hawampigii tena simu, hata akipiga simu hawapokei. Kijana maisha akampiga mjini, akaanza kutafuta, kachoka mpaka mgongo umepinda, katafuta vibarua, katafuta vibarua, anaomba jamani, mzee Msuya, naomba niuze duka. Hamna kibarua. Sikae. Baadaye akampata baba mmoja, sijui yule baba alikuwa ni kabila gani. Asante Yesu hakuwa Mchaga. Akampeleka kwenye shamba la kulisha nguruwe. Kwa sababu gani nakwambia yule baba? Yule baba hakumwekea bajeti ya chakula kijana. Utakula nini unajua mwenyewe. Kijana akafanya kazi ya kulisha nguruwe, wakati huo anakula matikiti na mataputapu ya nini? Ya nguruwe. Maisha yake kijana yakakonda. La Mungu, haleluya. Sema yakakonda. Yuko chini anatia huruma, karibu anakufa njaa, kashakonda, kabaki mifupa. Anasema, ni watumishi wangapi nyumbani kwa baba yangu wanakula chakula na kusaza. Mimi nitaondoka, nitaenda kwa baba yangu, nitafika nitamwambia baba, nimekosa mbele zako na mbele za mbingu, sistahili kuitwa mwana wako, nifanye kama mmoja wa watumwa. Kijana huyo akaondoka akaenda kwa baba yake, akaacha manguruwe huko porini, atajua mwenyewe mwenye nguruwe zake. Akaondoka. Alipokaribia nyumbani, kanisa la Mungu, haleluya. Alipokaribia nyumbani, baba yake akamwona. Kanisa la Mungu, haleluya. Akamkimbilia, akamlaki. Sikia, baba yake kijana anamwambia baba, baba, sistahili kuitwa mwana wako, nifanye kama mmoja wa watumwa. Baba anamwangalia kijana amekonda, kabaki mbavu mifupa mifupa. Alikuwa na vazi bora la heshima, amerudi amechakana mavazi ya aibu. Akawa baba yule akawaambia vijana wengine watumwa wake, akawaambia hivi, lileteni upesi lile vazi lililo bora mkamvike. Kanisa la Mungu, haleluya. Maana yake kijana huyu alipoteza vazi la heshima la kwanza, adui akamvika vazi la aibu, akajikuta anaishi maisha ya aibu, akapata aibu ya uchumi, aibu ya kukataliwa, aibu ya magonjwa, kwa sababu alisema nakufa njaa. Uwe na hakika alikuwa na vidonda vya tumbo. Kanisa la Mungu, haleluya. Kijana baba yake anaona amevikwa mavazi machafu machafu ya aibu, lile vazi bora aliyokuwa ameondoka nalo shetani kamuibia. Shetani amemvika vazi la kutapanya mali, vazi la ombaomba, vazi la magonjwa, vazi la aibu kavikwa. Baba akasema no, leteni kwanza vazi lililo nini bora mkamvike. Likaletwa vazi bora, baba yule akamvika tena kijana vazi la heshima. Haleluya! Sasa nisikilize, kama alivikwa vazi bora, uwe na hakika alivuliwa vazi la aibu. Alivuliwa kwanza haya mavazi, akavikwa vazi bora. Sema amen, sema amen. Mwana mpotevu alivikwa vazi la aibu, alivyorudi kwa baba yake alivuliwa vazi la aibu. Ule mstari wa 22 unatuambia akaondoka akaenda kwa baba yake. Mstari wa 20, hata alipokuwa angali mbali, baba yake alimwona akamwonea huruma, akaenda mbio akamwangukia shingoni akambusu. Yule mwana akamwambia baba yake, baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili tena kuitwa mwana wako tena. Lakini baba yake, kwa pamoja tuseme, sema lakini baba yake. Kuna mtu hajasema kwa sauti ya kifalme, sema lakini baba yake.
Aliwaambia watumwa wake, lileteni upesi vazi lililo bora mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu mguuni. Sema amen. Unajua pete maana yake nini? Mamlaka, kumiliki na kutawala. Ndio maana unaona maaskofu wana pete. Zile sio pete za Freemason, ni pete za utawala, pete za heshima. Viatu miguuni maana yake nini? Kurudishiwa umiliki na utawala wa hali ya uchumi. Kanisa la Mungu, haleluya. Kanisa la Mungu, haleluya. Hebu sema vazi lililo bora. Angalia Zakaria 3 mstari wa kwanza hadi wa 4. Zakaria 3 mstari wa kwanza hadi wa 4. Habari za mtu mmoja anaitwa Yoshua. Karibu namaliza sasa hivi, wewe usijali. Kuna kitu Mungu anafanya na neno hili linakuponya mahali. Zakaria sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 4. Sikiliza habari hii. Kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Bwana akamwambia shetani, Bwana na akukemee ewe shetani, naam Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee. Mstari wa 3, kwa pamoja sema basi Yoshua. Sema basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana. Nguo chafu sana maana yake nini kaka Gwakisa? Vazi la aibu. Umeelewa vizuri? Nguo chafu sana ni vazi la nini? Jamani, huyu mama yani haoni hata aibu jamani. Anatuaibisha mama wenzake. Ona nguo alizovaa jamani. Yani ona zina hadi mtindi hadi mazi. Jamani huyu mama nguo chafu jamani, mama anatuaibisha. Unaona mama anamchukua, anachukua kikenge, kanga wanamvika. Kwa nguo chafu sana maana yake ni vazi la nini? La aibu. Hebu sema nguo chafu sana. Anasema alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa amesimama mbele ya malaika. Na huyo akajibu akawaambia wale waliosimama mbele yake akisema kwa pamoja, akisema, sema mvueni nguo hizi zenye uchafu. Maana yake mvueni vazi la aibu. Kwa hiyo alivuliwa nguo zenye uchafu akavikwa vazi bora. Biblia inasema mavazi ya thamani nyingi. Leo Mungu akuvike mavazi ya thamani nyingi kwenye biashara. Sikiliza, hujaiota ndoto huko kwenye jalala au unaota ndoto umevaa manguo yamechakachaka masempere sempere, ni ishara Mungu anakuambia mwanangu, umevikwa vazi la aibu kwenye ulimwengu wa roho. Kanisa la Mungu, haleluya. Dada, tulia kama dakika 2 3 4, namaliza. Tulia kidogo, wala usijali. Tulia usikilize maelekezo, wala usijali. Nimeona unampa mtu sadaka yako ili akutolea, wala relax kwanza. Kanisa la Mungu, haleluya. Mimi namaliza sasa hivi kama dakika 3 zijazo namaliza, wala usijali. Kanisa la Mungu, haleluya. Unaota umevaa nguo chafu kwenye biashara, unaota umevaa nguo chafu kwenye ndoa, maana yake Mungu anakuambia mwanangu, kuna aibu inakuja. Unaota umevaa nguo zimechakaa kazini, unaona kabisa, unaota Mungu anakuambia mwanangu, kuna aibu umevalishwa kwenye ulimwengu wa roho. Hebu sema kila vazi chafu nililovalishwa, vazi la magonjwa, vazi la madeni, vazi la uharibifu, la aibu, sema leo achia. Nani ananielewa? Unanielewa vizuri? Ningeweza kukimbia nikarashi kwenye maombi, lakini Mungu aniambia kitu cha namna hiyo. Ndio maana kufundisha kwanza ili ujenge imani kwenye moyo. Ukianza kuomba, ukivua, utavua kweli. Kuna mtu hapa Mungu anakuvika heshima kwa jina la Yesu. Sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, sitabaki, sitabaki kama nilivyo. Ye Baba, sitabaki kama